Uangalie intelijensia yako ikupe taarifa ya ukweli. Huku pembeni kuna maneno mengi sana, kuna kelele nyingi sana. Sometimes unashindwa hata kupita na nguo ya chama kwa sababu ukipita maneno yanayozungumziwa si mazuri. Kuna wana CCM wako huku wanaimba, ikifika usiku wanaimba no reform no election, asubuhi hawataki kuzungumza na hawataki kuonekana. Na ukicheki kuna wana CCM wengi wanasapoti upinzani kwa sababu la no reform no election, wamejificha tu, lakini wanasapoti kwa fedha na wanaambia bwana, mliposhikilia hapo msiachie, shikilieni hapo kwa no reform no election. Wanazungumza. Kwa hiyo ukiona watu wanazungumza ujue moja kwa moja kuna usaliti ndani ya chama. Sasa kama kuna usaliti ndani ya chama, maana yake kwa tukio hili la huyu Msingida lililotokea, sio tu watu wa upinzani na wananchi wengine hawajalipenda, hata wanachama ndani ya Chama cha Mapinduzi hawajalipenda hilo swala. Kwa hiyo wanashindwa kuzungumza, wanazungumza ikifika usiku, asubuhi wako kimya. Ila wakiwa huko machochoroni wanapata sehemu, wanapata bia mbili tatu, wako sehemu kwenye vilinga wanazungumza hayo maswala. Kwa hiyo ili kuweka sawa sawa, kwa sababu sisi tunajenga yote chungu kimoja. Na kama tulivyo Watanzania wote sisi tumeumbiwa upendo na mshikamano, na ndio maana tunaingiliana. Leo naona kaka katibu wa Chama cha Mapinduzi kaoa, mama mkwe wake ni mjumbe wa Chadema, mama mtu ni mjomba mtu ni mtu wa Kafu, mtu mwingine ni wa ACT Wazalendo. Ukoo umechanganyika, kila sehemu kuna chama. Huku kuna CCM, kule kuna Kafu, kuna ACT Wazalendo, kuna nani, kuna TLP. Kwa hiyo tuna muunganikano mmoja ambao umetengeneza kitu kimoja, tumekuwa na amani kwa muda mrefu. Kwa katika hivi vyama Chadema ni kama watani wetu. Sasa katika utani tumejenga familia, tumejenga koo, tuna mwingiliano mkubwa sana wa kifamilia. Sasa mpaka leo hii ikitokea mgongano kama huu utaleta changamoto. Changamoto itakavyotokea chochote, kwa sababu mimi nilizungumza huyu Msingida pamoja na yote ya kuletewa hiyo, ya kupatiwa hiyo kesi ambayo alifanya kimsingi alifanya makosa. Mimi sitaki kuingilia mahakama, lakini kwa mazungumzo yake mimi ninachoona kama mwana CCM ni alifanya makosa kuzungumza maneno mabaya ya uchochezi. Basi mimi nilikuwa naona haina budi ni kumwachia tu Msingida aingie ulingoni, kwa sababu najua hata ingefanyika reform ya aina gani, ingefanyika reform ya katiba yote kwa ujumla, zingefanyika reform ndogo, Chadema haina nguvu ya kuishinda Chama cha Mapinduzi. Lakini ombi langu kwa leo kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi kwangu nilikuwa na ombi moja. Huyu bwana Msingida ungeamua umwache huru. Ungeangalia namna yote ya kufanya, ungeangalia namna yoyote ya kutumia njia nzuri, kwa sababu tunajua wewe ni rais wa Tanzania. Ungeangalia namna gani ya kufanya kumwachia huru huyu Msingida, kwa sababu naona kuna nchi zingine zimeanzisha ajenda za kisiasa ambazo ni mbaya kwa nchi zetu, hasa kwa kupitia hili swala la huyu Msingida.